Nimepona kwa damu ya Yesu Kristo, si kwa fedha na dhahabu, kwa neema yake nimewekwa huru, sio kwa mapenzi yangu. Yesu ndiye mpatanishi, alibeba dhambi zangu. Yesu ni wangu mimi, mali yake, alinifia mtini. Yesu ni wangu mimi, mali yake, alinifia mtini. Nimetua mzigo pale Goligota, aliponifia Bwana. Alichinjwa kwa makosa yangu mimi, akidhihirisha pendo. Yesu ndiye mpatanishi, alibeba dhambi zangu. Yesu ni wangu mimi, mali yake, alinifia mtini. Yesu ni wangu mimi, mali yake, alinifia mtini. Yesu ni wangu mimi, mali yake, alinifia mtini. Tunakuja kwako, utufanye kama upendavyo. Bwana Mungu, tunakuja kwako, utufanye kama upendavyo. Bwana Mungu, tunakuja kwako, utufanye kama Wetu, tufungue, utuweke huru. Tazama kama za mauti zilivyozunguka maisha yetu, tunakuomba e Mwokozi wetu, tufungue, utuweke huru. Tazama kama za mauti zilivyozunguka maisha yetu, tunakuomba e Mwokozi wetu, tufungue, utuweke huru. Mwana wa Mungu uliyejitoa turehemu Bwana. Uliyejitoa turehemu Bwana. Tuguse, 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 tuguse.
Ee Baba, Mungu na mfariji wetu, tazama watoto wako, tupo katika nyumba yako kuabudu wewe na kukutukuza wewe. Tazama Jehova, mwanao Yesu Kristo aliwamba msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yawezekana tunatenda dhambi nyingi kwa kujua na hata kwa kutokujua. Jehova, tusamehe kwa ile damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Utuguse Jehova, turehemu Jehova, tutembee nawe, tuenende nawe hata ule mwisho wa dahari. Amin, amin, amin.
Amani na rehema zitokazo kwa Mungu wetu ziwe pamoja nasi wakati huu tunapotafakari ujumbe wa neno la Mungu ambalo kwa utaratibu wa kalenda yetu limeandaliwa kutoka barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 mstari wa 17 na ule wa 18. Barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 mstari wa 17 na ule wa 18. Nami katika jina la Yesu nasoma. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa. Nitarudia mstari wa 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Amini. Atuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru umetupa neema asubuhi ya leo. Tumekutanika pamoja kama ilivyo desturi ya waaminio, kama ambavyo uliwaita wanafunzi wako ukasema, njooni ninyi peke yenu. Nasi tumekutanika hapa peke yetu tukikuhitaji kusemezana nasi kupitia neno lako. Tufundishe sawasawa na neno lako. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, atufundishe kulicha jina lako. Tukuzalie matunda yakae, jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Amen. Naomba tukae tafadhali. Juma hili tunaongozwa na kichwa kinasema unihukumu kwa huruma. Sehemu ya pili ya kichwa hicho anasema Yesu ni mpatanishi. Nilipokuwa nikisoma habari hii, mafundisho ambayo mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alikuwa akifundisha wakati ule, nimeona yako mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza, na hasa ukianzia mstari wa 11 hadi mstari wa 21 utakutana na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kufanywa upya, lakini jambo la pili ni huduma ya upatanisho ambayo inawekwa ndani ya mtu aliyefanywa upya. Katika mambo haya mawili ninatamani tuyatazame ili katika hayo tupate kitu cha kujifunza. Tuliposoma kwenye somo la kwanza, somo la waraka, ule mstari, somo la Injili, somo letu la kwanza, ule mstari wa mwisho pale, mstari wa 12 unaonyesha Herode na Pilato walikuwa maadui, lakini pamoja na kwamba wanapatana kufanya jambo la uovu, lakini kitu cha ajabu kwamba siku hiyo walipatana. Sasa kuna mambo tunaweza kuyaona hapa baadaye kidogo, lakini katika habari hii ya watu kufanywa upya, Yesu alipokuwa akifundisha na yeye alizungumza habari hii katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Akasema, bali wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, yaani anaumbwa upya. Na hapa ndipo tunasikia na waimbaji wengine wameimba wakisema nifinyange tena. Uumbaji ule wa kwanza, kama tunavyofahamu kwenye historia ya uumbaji, mwanadamu wa kwanza alipoumbwa, Mungu alipomaliza kazi ya kumuumba mwanadamu, maana ndio iliyokuwa ya mwisho baada ya kumwandalia mazingira atakayoishi, alisema, tazama kila kitu ni chema sana, kwa maana kwamba na hata mwanadamu naye alikuwa mwema sana. Na neno la Mungu likisema ni chema sana, ni zaidi ya viwango vya wanadamu. Na hapa tunaona baadaye alipofanya dhambi, ule wema umeondoka. Hapa ndipo inapoonekana sababu ya uumbaji, kuumbwa kwa upya, na inawezekana ndipo waimbaji wanapochukulia kwamba tunahitaji kufinyangwa kwa upya. Mtu aliye na Kristo ndani yake, yaani Mkristo wa kweli, kwa sababu kuitwa Mkristo maana yake ni kwamba huyo mtu ni mali ya Kristo. Kuna mambo yanapaswa yawepo. Jambo la kwanza, awe mwenye imani katika Yesu Kristo. Tukisema hivi, tuna maana hii kwamba hakuna mashaka kwa kile anachokiamini. Na wakati mwingine kuna hali ambayo nadhani kwa kufikiri kwamba inatokana na mtu yeye mwenyewe kutojiamini. Yaani ikitokea kujiamini kwa hicho unachokiamini, sio rahisi mtu mwingine akaelewa hicho unachoamini.
Kwa hiyo ni vizuri katika kujifunza hili kuwa mwenye imani katika Kristo Yesu bila kuyumbishwa. Lakini jambo lingine ni kuwa mtii katika neno la Mungu, yaani kumtii Kristo. Lakini jambo lingine, kumfahamu Kristo wewe binafsi. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wengine walifanya makosa kwa sababu ya watu wengine. Kuna watu wanasema sisi kwa sababu mchungaji wetu, sisi kwa sababu mzee wa kanisa, sisi kwa sababu parishi wetu, sisi kwa sababu, yani ziko sababu kwa watu wengine. Kwa namna wanavyoona maisha ya watu wengine wanadhani hiyo ni sawasawa. Tunahitaji wewe binafsi, kwa sababu habari ya kwenda mbinguni ni jambo la binafsi, ni jambo la binafsi zaidi. Na baadaye katika huko kuwa binafsi, wanapounganishwa sasa walio na mtazamo na msimamo unaopatana, ndio wanakuwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Jambo lingine, huyo mtu huyo ambaye yuko ndani ya Kristo awe amemfanya huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni kama vile tawi la mti lisivyoweza kupata uhai likiondolewa kwenye mti, likikatwa likaondolewa, kwa vyovyote litanyauka, maana halina namna ya kupata chakula na kuendelea kupata uhai. Na ili mtu awe kiumbe hai, abadilishwe awe kiumbe hai, ni lazima ule utu wake wa zamani ubadilishwe. Wakati wa ubatizo huwa tunakiri, mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako ili nikutumikie, na sikutumika kwa uaminifu hata nitakapokufa. Mahali pengine nikasema, kama ulikiri halafu umeacha kutumika na lile ni agano, unataka kufa. Narudia, kama ulikiri utatumika kwa uaminifu mpaka utakapokufa, hujafa umeacha kutumika, utakufa. Sikutishi, ila ndicho ninachokielewa. Yaani hiki mimi ndicho nilichoelewa. Kama umeelewa vinginevyo, tukitoka utanisaidia kuelewa tofauti na hiki ninachokielewa. Ukishakiri mmepatana, nitakutumikia, tena sio kutumika kwa uaminifu, halafu mpaka kufa. Wewe leo umeacha kutumika, unafikiri utakuwa hai? Kwa kufikiri kawaida tu. Kwenye Ezekieli sura ya 11 mstari wa 19 anasema atatuondolea ile mioyo ya mawe iwekwe mioyo ya nyama inayolisikia neno la Mungu na kutii. Mtume Paulo anatufundisha kwamba pale mtu anapoungama dhambi zake na kuziacha anafanyika kuwa kiumbe kipya. Ndio maana kwenye Mithali 28:13 akasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Tatizo la wengi tunaungama hatuachi. Aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Na hapo ndipo mtu anakuwa kiumbe kipya. Ndio maana hapa Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hayawezi kuwa mapya mpaka utu ule wa kale uondoke, afanywe upya. Na ndio maana mstari wa 18 akasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Ndio maana pale mwanzoni nilisema hapa tuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kule kufanywa upya, ambapo Yesu anapozungumza habari ya kufanywa upya, yeye anasema walipewa uwezo, nguvu inayowafanya wapate kubadilika na kuwa viumbe vipya, ambayo yeye Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo anafanyika kuwa kiumbe kipya. Na hapo sasa akishafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya, maisha ya ushuhuda yanaanza hapo. Na mtu aliyefanywa kuwa mwana wa Mungu, akifanywa kuwa mwana wa Mungu, na hapa kuna tofauti kidogo.
Kuna tofauti kidogo kwamba wanadamu wote walioumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu ni watu wa Mungu. Ila sasa wapo waliofanywa kuwa wana wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Wale wanaomwamini Kristo wanaondoka kuwa watu wa Mungu, wanafanyika wana wa Mungu. Ukifanyika kuwa mwana wa Mungu, kuna mambo yanatokea. Moja ya mambo yanayotokea, wewe unapewa kumiliki, maana mwenye mali ni baba yako. Mahali pengine tulipohubiri vijana, lugha za vijana unajua, akasema unatutisha, kwani mbingu ya baba yako? Si ndio lugha za huko mtaani? Nikamwambia tukisali sala ya Bwana unakuaga wapi wewe? Yaani wewe maana yake ni kwamba hata kipaimara hukuwepo. Kwenye kipaimara mtu akasahau vyote, lakini sala ya Bwana tunajifunza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ukija ufalme, si wana wa ufalme, tunamiliki, tunatawala, na tukimiliki na kutawala tunastawi. Mambo matatu. Ukishapewa kumiliki, unatawala. Kinachozaliwa kwenye kumiliki na kutawala ni kustawi. Ukiona mtu inafika mahali hawezi hata kujisamehe yeye mwenyewe, maana changamoto tunayoipata wakati mwingine kwenye maisha, unaweza ukapita mahali ambapo pengine ushuhuda haukaa vizuri, lakini ukishafika mahali umeungama dhambi, umeziacha, kinachokupasa ni kujikubali kwanza wewe mwenyewe kwamba umesamehewa, maisha ya kale yamepita, yamekuwa mapya, wewe ni kiumbe kipya, ndani yako uko uwezo na nguvu ya Mungu inayobadilisha utu wako wa zamani, unafanywa kuwa mtu mpya, na hapo unapata haki ya kuwa mwana wa Mungu. Ukipata haki ya kuwa mwana wa Mungu, una haki ya kumiliki, una haki ya kutawala. Kinachozaliwa unastawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kimya hiki kinanifikirisha kwamba inawezekana tunaenda pamoja. Na hiki kimya hiki kwangu mimi nimekitafsiri kwamba hapa hawapo wasindikizaji. Maana unajua kanisani wakati mwingine kuna wanaokuja ili bahasha yake ionekane. Kwa hiyo niseme jambo hili ili na lenyewe litusaidie. Kwa utaratibu, nimekuwa mchungaji kwa miaka 10, ingawa kuna wachungaji wa miaka mingi hapa. Kwa hiyo sijivunii kuwa na miaka mingi kwenye uchungaji. Nataka kusema kwa uzoefu kidogo. Kwenye sharika nilizowahi kutumika na huko nilikopita na uzoefu mdogo nilioupata, tuna waumini wengi ambao nadhani hapa hawapo, wanaokuja kanisani ili ibada yake ya maziko mwishoni ikae vizuri, ambao hao hapa hawapo. Ikitokea kwamba una unayemfahamu wa namna hiyo, mpe habari hii. Yeye huyo hatazikwa zaidi ya mtakavyozikwa mimi. Mimi nitazikwa. Maziko yangu najua yatakavyokuwa. Hivi nilivyovaa hivi, wanaweka kwenye sanduku, Biblia juu, alafu wanaimba mjini ni mbinguni, ambapo hawana hakika kama mimi nitafika. Na wasipoimba liturujia itawadai, maana utaratibu. Yaani wasiponitendea hayo watakuwa wamekiuka taratibu. Isipokuwa sasa wao wakishamaliza kazi yao ya msingi, hawana jukumu katika hili. Litabaki jambo moja kwangu mimi, naye ndio mbinguni naenda, kwa sababu kitakachoamua ushuhuda wa maisha. Na hapa ndio maana nasema kama utasimamia miguu yangu. Kuna kijana alikuwa kiongozi wa vijana mahali akaanguka. Kwa bahati mbaya waliomshauri wakamwambia hili jambo kwa sababu halijajulikana, tufanye kimya kimya. Vijana wasema juu kwa juu. Yeye mwenyewe akasema hapana, maana hapa nitakuwa nimefanya dhambi mara mbili. Naomba itangazwe kwamba mimi nimeanguka. Kakitu nilikojifunza nikakapenda. Akasema wale waliozoea kusimamia miguu yangu waanguke ili wajifunze kusimama kwa miguu yao. Hapo ndio nimependa. Na hapa ndipo ninapotaka kusema ni vizuri kila mtu kujifunza kusimama kwa kumtegemea Kristo anayetusimamisha sisi wote, ili usianguke kwa sababu ya mtu mwingine.
Fika mahali ndani yako unasikia kuhukumiwa, unajisikia kuhukumiwa, rahisi unaingia kwenye maombi, pengine wakati mwingine hata bila mchungaji, sababu mambo mengine ni ya binafsi, ni siri. Unaingia kwenye chumba cha siri, unamwambia Mungu akusamehe. Ukitoka hapo, jiaminishe kwamba Mungu amesikia maombi yako, kama hukuomba kwa shaka ndani yako. Kama umeomba kwa imani, amini kwamba Mungu anakusamehe, maana Mungu ni wa rehema. Kama sasa ni jambo la wazi, unaweza kupita kwa mtumishi akaomba na wewe na kutangaziwa msamaha. Nacho thamani hapa ni kufika mahali ile ya kujihukumu wewe mwenyewe, maana shida tulio nayo baadhi ya watu ni kuwa na hukumu binafsi. Yaani hata anatangaziwa msamaha, si tunatangaza hapa na mchungaji alitangaza tena, amechukua liturujia, yani umeshangaa, anauliza mbele ya Mungu mtakatifu, namuuliza kila mmoja, tumeulizwa tukasema Mungu nisaidie. Sasa kama unatoka tena na Mungu amekusaidia bado huamini, hapa pana shida. Ukishaondoa kujihukumu wewe mwenyewe, hatua ya pili unawasamehe watu wengine. Unawasamehe watu wengine, haijalishi wameomba msamaha, hawajaomba msamaha, ili wewe uondokane na mzigo. Kwa sababu Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yenu yao, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Na hapo nafikiri kuna wengi, sijui hapa, sielewi, mimi mgeni hapa, ila kama yani ni kanuni, walimu hapa najua wapo wamenifundisha, ingawa kwenye sababu sikufanya vizuri, kitaka anafahamu ndugu yangu. Yaani kwenye hesabu ukikosea kanuni si kwamba hutapata majibu, ila nje ya kanuni. Na hayo sio Kisaka anacheka, nimeambiwa mwalimu wa hesabu. Ukikosea kanuni majibu utapata, ila sio yaliyoelekezwa kwenye kanuni. Sasa kanuni iko hivi: wasamehe watu waliokukosea, haijalishi wamekuomba msamaha, maana kanuni inakutaka kuwasamehe kama na wewe ulivyosamehewa. Hivi mnajua tulisamehewa dhambi bila sikuomba? Maana si Yesu alikuja tukiwa tungali wenye dhambi, akatutoa huko na dhambi, akatuosha tukawa sawa. Kwa msingi huu imetupasa sisi kuwasamehe wengine, na hapo ndipo unapoweza kupata wewe kibali na mimi napata kibali. Na hapa ndipo anaposema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ndani yetu iko huduma ya upatanishi. Kuna vipawa vingine tunagawana, huyu anachukua hiki, huyu anachukua hiki. Habari ya upatanisho hii ni ya wote. Ukishamkubali Yesu tu kwamba amefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa unakuwa na huduma ya upatanisho. Wiki iliyopita nilisafiri, niko kwenye gari, wale wanaotusaidia kutuelekeza gari hii inaenda kushoto, hii inaenda hivi, wamesimama mlangoni wakabishana bishana. Yule anayehusika na gari amesimama pembeni, akawasikiliza wakabishana. Baadaye nimeshangazwa na ushauri wake, akasema piganeni. Yaani kusikiliza kote kule nilichokitegemea atawaamua. Hivi unajua usemi na mwenendo vinaweza kueleza ushuhuda wa maisha yako ya ndani. Ugomvi wote watu wanaminyana mlangoni na huku gari imeanza kutembea, hapo sema yapigane. Yu pamoja nao, maana yeye hayuko kwenye hili, anasindikiza wanaoenda. Lakini sijui siku ya mwisho itakuwa ya namna gani, lakini sina najaribu kufikiri kwamba hivi mnavyotanguliza hivi, wachungaji takaa mbele, wanaofuata hapa tunapangwa hapo sana. Yeye kufikiri sio ndio utakuwa mpango wa siku ya mwisho, tutaanza sisi ili ashughulike na siku hiyo sema oh, wanaotenda dhambi hawaendi mbinguni, aanze na hao ili baadaye sasa, yani kabla hajakushughulikia unaamua kundi lako mapema. Kabla hajakukuta unaweza ukajipanga tu kwamba mimi ni wa huko. Maana kama ulisimama na hao Sababu tunakuwa umeshajua tu kwamba ni upande huu. Sijui, najaribu kufikiri kwa sababu ukanihukumu kwamba ila naeleza ufahamu wangu wa kawaida. Ndani yako iko huduma ya upatanisho. Ukiisimamia kwa kuishi maisha ya kumcha Mungu, ukaungama dhambi ukaziacha, ukaishi maisha ya kumtukuza Mungu, maisha ya ushuhuda, ile huduma ya upatanisho ndani yako inafanya kazi. Sio kwa unafiki kama alivyofanya Herode hapa na Pilato, wanapatana ili wamwangamize mtu. Nilisikia mahali fulani kwamba kuna makabila ukikuta wanapigana, ukiwaamua wanakuingia kwanza, wanakupiga, wakimaliza wanaulizana, hivi tulishia wapi? Wanaanza la kwao. Huku kupatana kwa hila, lakini kwako ukikaa katika utaratibu wa kimungu utaifanya huduma ya upatanisho. Hutakubali kusikia watu wanagombana. Mengi haya na kuwaga mpole hizo kona, maana najaribu kufikiri ingetokea zamu hapa, zamu ya kwangu, inawezekana ningeingia labda mara moja, nikitoka tukatangaza mpango wa uzazi. Huyo mtu mjengee heshima. Alafu amepewa Petro, Yohana anasema ni Petro, anasema enyi waume wapendeni, watiini wake zenu ili maombi yenu yasizuiliwe. Wana haki ya kuzuia maombi, inawezekana kwa sababu ya huo wajibu mkubwa wanaopewa. Ila usizidi. Nyie mnafikiri hivi visa nani wanaonewa, unafikiri watu wanaonewa? Wewe usione wakati mwingine tumependeza huku, tumepiga tai, umeuza tai yako huko ndani, unajua mwenyewe. Siri ya huko tunajua wenyewe. Wapo ni kwa sababu haiwezekani. Hivi kweli utaenda? Uende unaenda uwaambie wakina mzee Mwakatobe, mimi huko nyumbani nimepigwa, siku nimefanya. Inawezekana mzee akaelewa kwa umri wake, lakini hao vijana utawachukua muda kwa umesema kafanyaje? Nimepigwa. Ha. Si mtaa mzima utajua. Wakati inaweza kujifunza yakaisha. Kwa hiyo na kwenyewe sio salama. Na wamama mna nafasi ya kuomba. Simesikia kwenye kama mmemsikiliza Parishweka kwenye maombi yake, amegusa jambo la watoto wa kiume. Yaani kama inafika mahali pa ndoa za jinsia moja, wewe unategemea watoto watoto wao. Waume wameamua kuchukuana wenyewe kwa wenyewe. Wewe una maombi ya kufunga upate mume. Baba, katika jina la Yesu, naomba unipe wa kwangu. Wakupe kutoka wapi? Wameamua kurudi wao kwa wao. Mna kazi ya kufanya.